Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Niko na mwenzangu Sofia Kilumanga ambaye amemaliza habari asubuhi hii, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia hapa studio, na baadaye tutaangazia baadhi ya mataifa, hasa kuna nini asubuhi hii ambapo ni leo ni tarehe 25 ikiwa mwezi wa sita, siku zinayoyoma kweli kweli kuelekea uchaguzi mkuu baada ya wenzetu wa Malawi kumaliza uchaguzi huo, wakati huu ambapo matumbo yakiwa joto kusubiri nani ambaye atatangazwa rasmi siku ya leo kuwa ndio rais wa taifa hilo. Sofia Kilumanga, habari za asubuhi.
Salama jamani, za kweli.
Ndiyo, pamekucha.
Kama unavyoona ndugu yangu.
Naona habari kubwa ni inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni raia wa Tanzania mwenye asili ya Kimasai ambaye sasa anakuwa bilionea baada ya kutangazwa
Bwana Laizer anakuwa tayari bilionea jamani, mpe hadhi yake bwana, tayari bilionea.
lakini akitajwa kuwa na wake wanne tayari, na wakati huo watoto wakiwa wamefikia idadi ya 12 hivi.
12. Sio hivi 12 kasema.
Wakati huo ambapo watu wakiwa katika mtikisiko wa uchumi katika mifuko yao wakifikiria tarehe 29 watalipa vipi ada.
Yeye kwake umetuna. Huyo ndo anaitwa Mungu bwana.
Wazazi wakiwa wanapokea meseji kukumbushwa bwana, una wajibu wa kulipa ada.
Hatumpokei mtoto shule mpaka ulipe ada.
Tayari Tanzania tunampata bilionea mpya ambaye ametangazwa kwa mwaka huu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wakuu, baadhi ya viongozi waandamizi walikuwa katika eneo lile la Simanjiro jana kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo.
Mimi naona ni bahati yake, ilikuwa ishaandikwa hiyo.
Ni bahati yake.
Ilikuwa ishaandikwa kwamba itakuja kumtokea tu siku fulani.
Kwa hiyo hundi ya shilingi bilioni 7 na cheche.
Ndio hivyo, na chenji usiseme na upukupuku hivi.
Kwa hiyo unaweza ukakaa tu ukawa unadofua kidogo kidogo mpaka ikaisha.
Kabisa kabisa. Lakini kasema ana watu ambao alikuwa anafanya nao shughuli hizo, hakuwa peke yake.
Hakuwa peke yake.
Kwa hiyo manake sidhani kama atakula peke yake.
Ana wengi.
Obvious, kwa sababu watu walikuwa wanawekeza senti zao, kwa hiyo na wenyewe watakuwa yaani unavuna ulichopanda. Uliweka 200, 200.
Utapata sasa.
Kwa hiyo yule alikuwa na mkono mfupi anaona kwa nini yake nyingi, ndipo atakapojifunza sasa safari nyingine.
Atapata hiyo alichopata sasa. Basi kwenye mitandao ya kijamii pamekuwa na magumzo sana, wakionyesha ndugu zake
Wameenda kumpokea?
kijiji kizima.
Tanzania utatuweza. Saizi warembo wengi wanakuambia jamani anapatikana wapi?
Kweli pesa ni sabuni ya roho.
Sana.
Pesa ni sabuni ya roho, wakati huu ambapo wazazi wakiendelea kukumbushwa kwenye meseji kwamba tarehe 29 unapaswa kulipa.
Kwenye motion ya debate walikuwa wanasemaga nini? Education is better than money, money is better than education. Ndo hapa sasa ndo utaelewa.
Ndo hapo sasa.
Kwa hiyo utajijibu mwenyewe kwa nini nilisema kitu fulani is better than.
Lakini wazazi tuendelee kuwa na subira na kumwomba Mungu alete taarifa.
Jamani, mbona unacheka wenzako? Umeshalipa ada nini rafiki yangu?
Na mimi ni miongoni mwao, ndo nacheka kwamba napaswa tarehe 29 kulipia ada watoto watatu.
Kina Asma aende shule.
Watoto watatu.
Sasa saa hizi kila ukirudi mama mtu anakutizama, we bwana vipi? Sikuelewi unajua.
Kwa hiyo tunaendelea kujitafakari wazazi, wakati huu ambapo Tanzania tukimpata bilionea mpya.
Shule zinakaribia, wewe unaingia huku unatokea huku. Sana. Ilikuwa ikifika tarehe kama hizi watu wanaanza kukuna kuna vitambi, vitu nini, yani anawaza sijui yani sijui niende wapi yani.
Tatumia wapi?
Sasa hivi sijui niende wapi.
Sasa hivi
Yani kila hela inavyokaribia kutaka kuja unamuona mwalimu mkuu huyo hapa usoni.
unaona mwalimu mkuu anakukumbusha ada.
Sasa kimbembe zaidi kinakuwa wale wengine ambao wanakaribia kulipa na kodi.
Sawa sawa. Sasa ana kodi alafu ana
Kwa ada.
Haya, mkononi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, hali kadhalika gazeti la Sport Extra.
Mimi niko na gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru, Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo niko na gazeti Bingwa pamoja na gazeti Mwanaspoti.
Sawa, karibu tuendelee.
Asante. Gazeti Mwananchi leo linasema bilioni mpya Mirerani apata mabilioni ya shilingi kwa kuiuzia serikali mawe ya Tanzanite makubwa zaidi duniani. Magufuli amua yawekwe Makumbusho ya Taifa, ukurasa wa 4 kuna habari hii. Lakini pia katika habari picha akionekana waziri wa madini Dr. Doto Biteko akipokea vipande viwili vya madini ya Tanzanite kutoka kwa mchimbaji Saniniu Laizer aliyeuzia serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 7.7 bilioni. Mwenye na tabasamu lake kubwa kabisa hapo.
Sasa
Ya, amenukuliwa akisema nitatumia sehemu ya fedha hizi kujenga miundombinu ya shule yangu iliyopo Naisinyai, na anasema alishaanza madarasa mawili ya, ili wanafunzi waendelee kusoma. Hizi fedha zipo benki, kwa hiyo hivi sasa sina chochote. Tumelipa kodi ya serikali na tukapatiwa nyaraka za benki kwa uthibitisho wa fedha hizo. Maneno yake Bwana Laizer. Na katika habari nyingine ukurasa wa 5, RPC Arusha alionywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi Moshi. Ukurasa wa 5, wadau walaani kufungiwa gazeti la Tanzania Daima. Kivipi? Gazeti hili ukurasa wa 3 litakueleza. Wanawake wanaosaka urais Zanzibar wafikia watatu. Ukurasa wa 2. Polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu, ukurasa wa 3. Gazeti hili ni Mwananchi.
Haya, ni kamate gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Habari kubwa ni msoto miaka 9 wampa ubilionea. Waziri Biteko asema ukubwa wa mawe hayo umeweka historia duniani. Atoa maagizo mazito, aeleza mchango wa wachimbaji wadogo. Ni mchimbaji mdogo wa Tanzanite ambaye vipande viwili vya madini hayo vimebadilisha historia ya maisha yake. Rais Magufuli apiga simu kumpongeza. Mwangwi wa JPM waendelea kupukutisha viongozi Arusha. Dr. Mwinyi wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Saa 30 za Zitto kusota mahabusu. Na habari picha ni haijapata kutokea, waziri wa madini Doto Biteko akipokea madini ya Tanzanite yenye uzito wa kilo 14 kutoka kwa mchimbaji mdogo Saniniu Laizer yaliyonunuliwa na serikali kwa shilingi bilioni 7.74 Simanjiro mkoani Manyara jana. Kulia ni gavana wa Benki Kuu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu ukurasa wa kwanza, ukiwa na habari picha hapo ikimuonesha Bwana Laizer akiwa na waziri wa madini akimuonesha vitu hivyo vya madini ya Tanzanite.
Gazeti Uhuru kweli daima, hapa kazi tu ya JPM ya muibua bilionea. Habari hiyo imejirudia tena katika gazeti la Uhuru. Anasema ni mchimbaji mdogo Laizer wa Manyara aliyelala maskini akaamka tajiri kwa madini ya shilingi ya thamani ya shilingi bilioni 7.7. Mwenyewe mshukuru Mungu, Rais Magufuli ampigia simu kumpongeza. Wasomi wasifu wakisema ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha rasilimali zilizopo zinanufaisha Watanzania. Ukurasa wa 2 iko habari hiyo. Lakini pia Rais Magufuli ampongeza Laizer na wenzake, na hii ndio faida ya wachimbaji wadogo, faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi ni matajiri, na wampongeza sana wananchi wa Simanjiro kwa juhudi wanazofanya katika kujitajirisha. Hayo ni maneno yake, amenukuliwa Rais Dr. John Magufuli katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Uhuru. Na Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata mamilioni, ukurasa wa 3. Jamali.
Haya, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni RC agiza waloiba maiti za watoto hospitalini wasakwe. Deni la Tanzania Benki ya Dunia ni himilivu. Makamanda polisi TAKUKURU Arusha wang'oka. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania. Na habari picha ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga, watatu kushoto, akikabidhi mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 kwa mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer baada ya kuiuzia serikali madini yake yenye uzito wa kilo 14.3 katika hafla ya makabidhiano yaliyofanyika kwenye machinjio ya madini hayo Mererani, wilaya Simanjiro mkoani Manyara jana. Kutoka kushoto ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Adolfo Ndunguru, naibu waziri wa madini Stanley Nyongo, waziri wa madini Doto Biteko, naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira na viongozi wengine. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania, ni habari kubwa hiyo. Kabudi tulipigia kura Kenya Umoja wa Mataifa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, Gwiji la habari ukurasa wa kwanza ukiwa na picha kubwa hiyo ambapo Bwana Laizer akikabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 kama hivyo inavyoonekana hapo. Haya, asante.
Nipashe Mwanga wa Jamii linasema Lowassa na mkewe wa mdhamini JPM, ukurasa wa pili. Na mchimbaji mdogo alamba bilioni 7.7, ukurasa wa pili. Katika habari picha akionekana mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer akiwa na mawe makubwa mawili ya madini ambayo kabla ya kumkabidhi waziri wa madini Dr. Doto Biteko baada ya kuziuzia serikali kwa shilingi bilioni 7.7 katika mji mdogo wa Mirerani mkoani Manyara hapo jana. Kulia ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini nchini FEMATA. Katika habari picha hapo. Waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa, ukurasa wa 3. Bado tunakumbushwa kutoka katika gazeti hili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, namna ya kujikinga. Na maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa, ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo. Gazeti Mwananchi ambalo nilikwisha kusomea muonekano wake uko hivyo katika ukurasa wa juu. Habari ni moja tu leo, bilionea Laizer. Na katika gazeti la Uhuru ambalo nilianza nalo muonekano wake uko hivyo.
Sawa, nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa za wanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushindi wa viongozi wa upinzani Mbeya, ya apa kuchukua hatua kali. Lowassa mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli. TLP kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM. Viongozi waliopuuza agizo la Rais Magufuli la amani, wanawake wazidi kujitosa kuwania urais Zanzibar. Wanawake wawili wamejitokeza kuchukua fomu za kuomba kusimamishwa na Chama cha Mapinduzi kuwania urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Zitto Bwege wenzao 6 waachiwa Lindi. Mchimbaji mdogo wa Tanzanite atambuliwa kuwa bilionea. Na habari picha ikionyesha mawe yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 ambayo imemwezesha mchimbaji mdogo Saniniu Laizer kutangazwa jana na Wizara ya Madini kuwa bilionea baada ya kuyapata kupitia shughuli zake za uchimbaji nje ya ukuta wa Malerani mkoani Manyara. Mawe hayo yamenunuliwa na serikali kwa shilingi bilioni 7.8. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa kwanza.
Na mtazamaji, mimi kabla sijaelekea magazeti ya michezo ni kupitishe katika kurasa za michezo za magazeti ambayo tayari nilikwisha yapitia. Tukianza na gazeti Mwananchi, anasema Simba bado pointi 3 tu, na Karia avunja ukimya sakata la Morrison, rungu la TFF la waangukia kina Mkude. Hili ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi.
Na sasa nikamate gazeti la Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni boss GSM afungua mazito ya Morsi, Yanga ya mkata shilingi milioni 1.5, Mulinga aiokoa Yanga taifa, wapeni kombe lao, Simba inyuka Mbeya City ikiifunga Prison tu basi tayari ubingwa. Mkataba wa Shibobo wajadiliwa Simba, Shibobo huyo mchezaji wa Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Chelsea vs Man City ni ubabe na heshima, Arsenal yameongezea mkataba Luiz. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Sport Extra ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru kweli daima anasema Boko haihakikishia Simba si ubingwa, na sakata la Morrison Yanga lafikia patamu. UEFA yaimwagia sifa lukuki TFF ukurasa wa 23. Juventus ya mvuruga Arthur kurasa wa 22, na Tanzania mwenyeji kufuzu Olimpiki ukurasa wa 21. Anasema mchezaji huyo ametangaza kumaliza mkataba wa klabu hiyo Julai 14. Yupi gazeti hili litakueleza gazeti la Uhuru katika ukurasa wa michezo.
Na sasa nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni Simba ya bakiza dakika 90 kunyanyua kombe. Atupele Aipigia biashara hat-trick Azam ikipoteza Kaitaba. Azam ikipoteza Kaitaba. Haya. Morris azua balaa, uongozi GSM wafunguka na habari picha nahodha wa Simba John Bocco akiwa kwenye harakati za kuifungia timu yake goli la pili katika mchezo uliochezwa jana kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya na kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mbeya City. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wa mwisho wa michezo.
Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe unasema kwamba Bocco asogeza ubingwa Simba. Mabao yake mawili yaifanya Simba ibakishe pointi 2 tu ili kujitangazia rasmi ufalme kwa msimu wa tatu. Yanga Morrison filamu inaendelea, Luis kuendelea kupeta Arsenal, ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Nipashe. Huu ni ukurasa wake wa michezo.
Na sasa nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa mwisho ni habari za michezo. Simba ya ukaribia ubingwa, Morrison aivuruga Yanga, Luis aongezewa mkataba Arsenal, nyota ya Samatta yazidi kung'ara, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha ni John Bocco wa Simba akifunga bao wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya jana. Simba ilishinda mabao 2-0. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho wa michezo.
Tukielekea katika magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Bingwa. Molinga apiga mbili, asusa minoti ya mashabiki. Sanchez kurudi Man United, ukurasa wa 14 umesema hivyo. TFF noma yazidi kuiteka UEFA. Na bado ngapi vile Simba yaipiga 2-0 Mbeya City, Azam ikilala kwa Kagera Sugar. Vigogo mashabiki Msimbazi kuhamia Mbeya kumaliza kazi Jumapili, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na Rodriguez atema cheche, ukurasa wa 16. Ukurasa wa mwisho unasema kwamba kimenuka, Rodriguez atema cheche ni kuhusu wale waliomponda. Chelsea Man City patachimbika leo. Hili ni gazeti la Bingwa, ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo na dondoo zake za habari ndo hizo, na ukurasa wa nyuma kwa hivyo.
Nikamate sasa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wa michezo ni Kingwendu adai sanaa imekuwa ngumu, Bocco aisogezea Simba ubingwa VPL, beki kinda mashabiki beki Simba beki kinda mashakani Yanga. Na habari picha ni kipa wa Mbeya City akiokoa shambulizi lililoelekezwa golini kwake wakati wa mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Simba iliyochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya jana. Hiyo ni habari picha katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, na huu ndio muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza, ukurasa wa mwisho wa michezo ikiwa na habari picha namna hiyo.
Gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo pia, lakini ndo nakamilisha nao mapito ya magazeti. Lenyewe nasema bado saa 96 tu. Tiketi ya CAF hiyo, huyo Bocco balaa, Molinga anatisha. Waarabu wamtumbulia Morrison Yanga, na Mwamnyeto atema cheche, Minziro aanza kunogewa. Email anasema tumehujumiwa, ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili linakujuza hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukiwa anasema waache wanaume. Liverpool yajitosa kwa Jadon Sancho, ukurasa wa 11. Hili ni gazeti la Mwanaspoti.
Haya, tunahitimisha hivyo mapitio ya magazeti. Mkononi nilikuwa na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Extra Sport, hilo Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru kweli daima, Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo gazeti Bingwa pamoja na gazeti Mwanaspoti.